Ai, basi asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wana ukuu wa Mwafrika na wale wote basi ambao wanaendelea kutufuatilia. Uwagara ndugu zangu, nasema tena uwagara ndugu zangu. Sasa nimejifunza kitu kimoja kwamba Urusi ni taifa ambalo lina misimamo sana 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 pale inapokuja swala la Urusi, yaani katika kitu ambacho kinahatarisha maslahi ya Urusi. Urusi taifa moja ambalo tuacheni masihara, tuacheni masihara. Urusi taifa moja ambalo wana misimamo sana. Kuna kauli amezungumza msemaji wa ikulu ya Urusi, namzungumzia Dmitry Peskov. Azungumzaji ovyo, anakuambia mimi siwezi kuzungumzia kitu ambacho hakipo. Anazungumza vitu ambavyo vipo. Sasa mataifa ya ulimwengu wa Kiarabu, Saudi Arabia kwa ujumla wake, wameandaa mkutano mkubwa sana huko Jeddah. Jeddah, mkutano mkubwa sana kwamba wao wanataka wasuluhishe, lakini sasa wamesema wameandaa mkutano mkubwa kwa ajili ya kusuluhisha kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine, ila pasina uwepo wa Urusi. Sasa unajiuliza hivi inawezekana vipi kwamba unaandaa mkutano unataka usuluhishe, yani ugomvi wa Urusi na Ukraine uishe pasina uwepo wa Urusi? Ndio kitu ambacho Vladimir Putin hapendi. Vladimir Putin hapendi unafiki. Anataka watu wanyooke, yani nyoosheni maelezo, yani yanyoosheni yale ambayo ni mapito, yanyoosheni mapito yenu. Ndio vitu ambavyo Vladimir Putin anataka. Sasa Zelensky nani, sasa Saudi Arabia wameandaa mkutano huko Jeddah, wamealika mataifa 30 nadhani kama sio 40, eti tusikilize, tuyasikilize mataifa mengine yanasemaje kuhusu mgogoro wa Ukraine na tunakwenda kutatua vipi, lakini pasina uwepo wa Urusi. Mtu mmoja kutoka huko Brazil ameshangaa sana, nadhani ni mwakilishi mjumbe mmoja ambaye amewakilisha Brazil huko Jeddah nchini Saudi. Amesema kwamba haiwezekaniki, ni kitu ambacho hakipo kabisa. Sasa Urusi hataki unafiki, yani unafiki kwa Urusi hawataki haya mambo ya kinafiki, straight forward. Basi nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe, nyekundu nyekundu, habari imeisha. Habari imeisha. Huyo ndo Vladimir Putin. Sasa kuna taarifa zimekuja kuja, tumezisikia sikia, tumeziona, japo taarifa hizi kwenye vyanzo vingine huko. Taarifa kwanza, kamanda wa Iran ndio ujue kwamba kwa safari hii kama nilivyokuwa nawaambia mwaka jana kwamba ni vita kati ya mashariki na magharibi. Mashariki yuko China, mashariki yuko Urusi. India anafata hapo nyuma, ana China hapo nyuma India. Sawa. Haya, magharibi yuko Marekani na mataifa ya Umoja wa Ulaya, vinchi vidogo vidogo ambao vina rasilimali, kazi yao kubwa ni kujinufaisha kupitia migongo ya mataifa mengine. Hao ndo wazungu. Very small countries with no resources, kwa sababu wana teknolojia na vitu vingine, uongo mwingi, wanajinufaisha kupitia mataifa mengine, alafu mataifa mengine yaendelee kuteseka, kupata shida ili wao waendelee basi kujinufaisha. Sasa imeonekana ndege moja kubwa, ndege ya kijeshi Irani, kamanda wa Irani yule, kamanda wa Irani ametua naye Niger. Yaani kamanda wa Irani pia ametua naye Niger vile vile. Alafu vile vile tarehe ngapi leo ndugu zangu waungwana? Tarehe ngapi leo waungwana? Tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023. Ndege kubwa la Urusi lilikuwa linasindikizwa na jet fighter mbili. Ndege kubwa la Urusi la mizigo lilikuwa linasindikizwa na jet fighter mbili, limetua pia hapo Niger. Lakini vivyo hivyo Niger kama nilivyowaambia mwanzo kwamba zimetolewa siku 30. Siku 30 ndo zimetolewa kwamba wakubali wakatae Ufaransa waondoke. Wakubali wakatae Ufaransa waondoke katika ardhi ya watu. Ufaransa waondoke katika ardhi ya watu. Wamechuma sana, wameiba sana, sasa waondoke. Sasa ndio ile kauli ambayo mwanzoni kabisa kuna mtu mmoja alisema, nadhani Zelensky, ni Volodymyr Zelensky alisema kwamba, Zelensky ndo alisema kwamba mapinduzi ambayo yametokea nchini Niger, Zelensky huyo, mapinduzi ambayo yametokea nchini Niger, mapinduzi haya ni aina ya mapinduzi. Sikiliza vizuri, mapinduzi, kauli ya Volodymyr Zelensky Myahudi huyu wa michongo michongo, kibaraka ambaye amewatoa watu wake kafara, kibaraka ambaye amewatoa watu wake kafara, angali anafahamu ukweli kwamba Vladimir Putin hamuwezi. Vladimir Putin hamuwezi hata kidogo. Yeye, Marekani, Umoja wa Ulaya, sijui NATO, sijui yule shoga kule Canada, kwa ujumla wao wote Vladimir Putin hawamuwezi. Hawamuwezi kwa vita, hawamuwezi kwa propaganda, hawamuwezi kwa mikakati, hawamuwezi. Yani si kwa nini wamemshindwa. Sasa kuna ndege kubwa la mizigo, sasa hatujui hilo ndege limebeba nini. Limebeba silaha, limebeba wanajeshi, limebeba nini hatujui, limebeba chakula hatujui. Hilo ndege limebeba vitu, yani hatujui. Ndege limetua hapo Niger kutoka Urusi kumsaidia Niger, taifa kubwa barani Afrika lenye rasilimali nyingi barani Afrika, linaloongoza kwa kuwa na hazina kubwa ya uranium barani Afrika, achilia mbali gesi na vitu vingine, isipokuwa makampuni mengi ya nje, Ufaransa akiongoza, Marekani naye akiongoza, Umoja wa Ulaya akiongoza. Makampuni hayo yamesababisha Ufaransa waishi kwenye umaskini mkubwa. Ano, na Niger waishi kwenye umaskini mkubwa, Ufaransa waishi kwenye utajiri mkubwa, pasipokuwa na huruma yoyote ile. Wakaendelea kunyonya na kunyonya taifa la Ufaransa la Niger, huku raia wake wakiteseka na kusaga meno katika shimo la umaskini. Upuuzi huu ndio upuuzi ambao hatuutaki. Upuuzi huu ndio upuuzi ambao hatuutaki, kwamba hata nchi ina rasilimali za kutosha, lakini umeme wa shida, maji ya shida, uchumi wa shida, chakula cha shida, na viongozi wapo. Ya nini sasa viongozi wa namna hiyo kama sio kupinduliwa ama kupigwa risasi kabisa? Kama uwezekani mtu mmoja, kiongozi mmoja, mwanasiasa mmoja amekaa pale na tumbo lake analinda maslahi. Sababu unasikia makamanda walimuuliza, bwana rais, sikiza tukwambie kitu kimoja rais. Hii nchi hali sasa hivi ni mbaya. Tunafahamu uchumi wa dunia umeyumba, lakini nchi hali ni mbaya. Alafu kuna magaidi, tunakuwa na magaidi ndani ya Niger. Tunaomba tufanye mabadiliko kama rais, tunaomba ufanye mabadiliko katika sekta ya uchumi, fanya mabadiliko katika sera zako. Rais anasema hapana, siwezi mimi kuamua mwenyewe mpaka niongee na Mfaransa. Rais ana maamuzi, hawezi kuamua mwenyewe mpaka aongee na Mfaransa. Hawezi kupanga sera za nchi yake mpaka aongee na Mfaransa. Hawezi kuwakabili magaidi mpaka aongee na Ufaransa. Hawezi kutatua changamoto zake mpaka aongee na Ufaransa. Rais wa nchi mwenye mamlaka aliyechaguliwa ama kuteuliwa kidemokrasia kabisa. Viongozi wa namna hii ni viongozi wa kunyonga, ni viongozi wa kunyonga, kunyongelea mbali. Haiwezekani wananchi wateseke. Mtu anaulizwa bana, tufanye moja mbili tatu, mpaka niongee kwanza na Mfaransa. Mfaransa ni baba yako. Sasa tuachane na hayo. Angalia Urusi ndege limetua pale, na Irani pia ndege limetua pale, na mataifa mengine yataongezeka pale kumsaidia Niger. Sasa tunajiuliza, Marekani anachukua hatua gani? Tunajiuliza, Ufaransa anachukua hatua gani? Maana Niger imefurika. Nigeria kamfungia mwenzake maji, kamfungia mwenzake umeme, kamfungia mwenzake mipaka, Mwafrika mwenzake kwa maslahi ya Ufaransa, kwa maslahi ya Marekani, kwa maslahi ya Umoja wa Ulaya. Uko tayari Waafrika wenzako wateseke, wafe njaa, unawanyima maji ya kunywa, unawanyima umeme, unawanyima vitu muhimu, kisa tu kumfurahisha Marekani, kumfurahisha Mfaransa, kumfurahisha Umoja. Nigeria ni watu wa kunyonga kabisa wale. Nigeria watu wa kunyonga kabisa. Na ndio lengo kubwa la mataifa ya magharibi, kuwagawa Waafrika katika vipande vipande. Ndio lengo kubwa, yaani watugawe katika vipande vipande, ndio lengo kubwa wale watu wa Afrika Magharibi. Tugawanyike, tuchukiane sisi kwa sisi. Ndio maana mgonjwa anakuambia kwamba roho mbaya wa Afrika tuko nayo. Ndio kuna tofauti za hapa na pale kama Waafrika tunazo, lakini ile roho mbaya ya kunyimana chakula, ya kufungiana milango, ile roho mbaya wa Afrika hatukuwahi kuwa nayo. Tumekuwa tukiishi katika utu kwa kipindi kirefu. Roho mbaya wa Afrika tumerithi. Roho mbaya wa Afrika tumerithi. Tumerithi roho mbaya kutoka kwa wazungu. Tumerithi roho mbaya ya kuchukiana sisi kwa sisi kutoka kwa wazungu. Tumerithi roho mbaya. Nigeria amechuma dhambi ambayo haitamwacha salama Nigeria. Hawezi baki salama Nigeria. Ndio maana ina maana za mpaka Niger kama jirani yake mwenyewe anamchoma. Nigeria anamchoma Niger. Anamchoma vizuri sana. Ndio maana inabidi mataifa mengine watu wakimbilie Urusi, ndiko ambako kuna msaada ambao hauna masharti. Ndio maana mataifa mengine yanakimbilia China, ndiko ambako kuna msaada ambao una masharti lakini nafuu. Inabidi mataifa mengine yakimbilie si Korea Kaskazini huko, kwa sababu wao wengine majirani zetu wameshaharibika. Kama Nigeria mwenyewe anatumika vibaya kiasi hicho. Maskini ya Mungu Nigeria. Ndio maana Boko Haram hawaishi nchini Nigeria. Ndio maana Boko Haram hawaachi kuua wa raia nchini Nigeria. Ndio maana Boko Haram hawachoki kuteka watu nchini Nigeria, kwa sababu viongozi walioko madarakani ni wapumbavu. Kwa hiyo ndugu yangu Mwalimu wa Baba wa Kivita na wengine wote, fahamuni kwamba Afrika inahitaji ukombozi. Hatumaanishi kwamba kila nchi ifanye mapinduzi, hapana. Si la mgambo limelia. La mgambo limelia. Kama la mgambo limelia, basi wengine wote tuanze kujirekebisha taratibu, tukawatumikie wananchi wetu. Sasa Zelensky alizungumza akasema kwamba mwanzoni kabisa, kauli yake sijui ina ukweli kiasi gani, ila alizungumza Volodymyr Zelensky akasema kwamba aina ya mapinduzi ya Niger ni mapinduzi ambayo mara nyingi huwa yanafadhiliwa na Urusi. Lakini je, ni dhambi kwa Urusi kufadhili ama kusimamia mapinduzi Afrika? Kama tu uongozi ulio madarakani unawanufaisha wakubwa zake, kama tu nchi na makampuni mengi na rasilimali nyingi, alafu wananchi wana umaskini mkubwa, maana yake nini? Maana yake nini? Ni mambo ya ajabu ya ovyo. Sasa wengine wako pale, Irani yuko pale, Urusi yuko pale, Burkina Faso yuko pale, Mali yuko pale na mataifa mengine. Gusa unate. Njia pekee ya Ufaransa, kama kweli anaweza, kama kweli ana uchungu, kama kweli ana uchungu, anahisi ana haki ya kubaki pale Niger, njia pekee ya Ufaransa ni aingie vitani. Aingie vitani na Niger tuone. Nje hapo kwisha habari yake. Kwisha habari yao. Kwisha habari yao nimesema. Ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, baba kivita na historia ya dunia, ukubwa mwa Afrika kudumu kwetu milele katika Mungu. Nisiongee sana nisije nikawakwaza watu. Nisiongee sana nisije nikawakwaza watu. Wagara.